Simama mbele zenu Baba kumshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyonitendea. Kwanza kabisa namshukuru nimesimama katika imani. Kitu cha pili, nilileta mtoto wangu hapa mwezi wa 12 mwaka 2018. Alikuwa anaumwa, amekosa kizazi na alikuwa ameshakata tamaa kabisa. Alikuwa ameshaenda hospitalini wapi, kwa waganga wapi. Ninamhubiri jamani, njoo uokoke, lakini yeye alikuwa moyo wake ukawa mgumu. Lakini ninamshukuru Mungu kwa kipindi hicho alikuja kunitembelea, nikamleta hapa akaweza kuombewa. Mtumishi wa Mungu aliamsha watu ambao hawana kizazi, akaamsha mkono. Sasa ninamshukuru Mungu. Alipoenda nyumbani, sasa hivi ana mtoto wa miezi 5. Ninamshukuru sana, nimeuona mkono wa Bwana. Asante. Tena ninamshukuru Mungu. Mimi hapa nilikuwa ninaumwa goita kwenye mkono huu. Ulikuwa na uvimbe kabisa, hata watumishi walikuwa wananiona. Lakini mimi nikawa sijali, naona tu ni magonjwa tu yanakuja. Lakini kipindi kimoja mtumishi wa Mungu akawa anaomba, nikashika kwenye mkono huu kwenye uvimbe. Sasa nilipoenda nyumbani nikaona tu mkono uvimbe unapungua, unapungua. Basi mwishowe uvimbe ukaisha kabisa. Hata sasa hivi ni kwa vile nimevaa mkono lakini hamna kitu. Ninamshukuru Mungu sana tena sana.
Tuinamishe vichwa vyetu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru tena kwa ajili ya mwaka huu na kwa neema uliotupa ili tuweze kufika 2020. Bwana Yesu, asante. Tazama, tuko tena chini ya dari hii ili kusikia kutoka kwako tena. Bwana, tunakuja kwako macho yetu ya kutazama wewe. Hata tunaamini yasiyowezekana kwa wanadamu kwako yanawezekana. Roho Mtakatifu afanye operation kwa kila anayesikia sasa, anayesikia, atakayesikia baadaye, kwake ananitazama kwa YouTube, anayesikia kwa radio, kwa njia ya cable. Bwana, neno hili likatubadilishe kabisa mwelekeo wetu, mawazo yetu, baraka zetu, hata wale maadui wanaotuonea usuda washindwe. Bali Bwana utufunike kwa damu yako katika jina la Yesu. Amen. Somo letu lina kichwa Ibrahimu alitoka asijue aendako. Ibrahimu alitoka asijue aendako. Ibrahimu alitoka asijue aendako. Mungu alipomuita Ibrahimu alimwambia atoke mahali pale alipopazoea, atoke kwenye mazoea, atoke, awaache baba na mama, atoke aende mahali pengine ili Mungu ambariki huko. Nataka uelewe vizuri msikilizaji wangu, mtazamaji wangu wa YouTube na wewe unayenisikia hapa. Mungu alipomuita Ibrahim alimwambia atoke kwenye mazoea, atoke kwa wazazi wake, aende mahali pengine ndiko atakakokutana na baraka zake. Ibrahim alikuwa mtu wa imani. Mara akaacha yote aliyonayo, aliyokuwa akiyafanya, akaacha yale mazoea, ndugu aliyozoea, jamaa aliyozoea, biashara aliyozoea, akaacha magonjwa aliyoyazoea, akaanza kutamka maneno mengine. Akatoka. Biblia inasema Ibrahimu akatoka asijue aendako.
Hebu angalia Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12. Mwanzo 12 tutasoma mstari wa kwanza mpaka wa 9. Mwanzo 12 mstari wa kwanza mpaka wa 9. Neno la Mungu linasema hivi: Bwana akamwambia Abrahamu, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki huko na kulikuza jina lako, nawe uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye amkulaanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Mstari wa 4 utazame kwa makini. Unasema, basi Abrahamu akaenda kama Bwana alivyomwamuru. Amen. Lutu akaenda pamoja naye. Naye Ibrahimu alikuwa mtu wa miaka 75 alipokuwa Harani. Abrahamu akamchukua Sarai mkewe na Lutu mwana wa nduguye na vitu vyao vyote walivyokuwa wamejipatia na hao watu waliowapata huko Harani. Wakatoka ili kwenda nchi ya Kanaani, nao wakaingia katika nchi ya Kanaani. Abrahamu akapita katikati ya nchi mpaka mahali patakatifu pa Shekemu, mpaka mwaloni wa Moa, na Wakanaani siku zile walikaa katika nchi hiyo. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ule ulio upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Hai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Abrahamu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini. Ibrahimu anaitwa na Mungu atoke kwenye yale mazoea, atoke kwenye ile nchi, aende nchi nyingine ambayo Mungu atamuonyesha. Abrahamu akaacha yale yote aliyokuwa anayafanya, akaacha vitu vyote alivyokuwa anavifanya, akaenda mpaka nchi aliyoelekezwa na Bwana. Kwa nini alienda? Kwa sababu kwanza alimwamini Mungu kwamba anachokisema Mungu ni sahihi. Alikuwa na imani kubwa. Kwa hiyo aliacha vitu vyake, aliacha mambo yake, aliacha shughuli zake, alitoka kwenye mazoea, akaenda akamwamini Mungu, akamfuata. Mungu akawa anamuelekeza, sogea tu mbele. Na Mungu akamwambia akiwa ameshatoka, nchi hii nitawapa uzao wako, nitakubariki. Ibrahim, nitakubariki. Sema amen. Hebu sema, Ibrahimu nitakubariki. Weka jina lako hapo. Ninasema na watu hapa jioni ya leo. Ibrahimu nitakubariki. Na Ibrahimu akamwamini Mungu akatoka. Leo utamwamini Mungu leo? Utatoka leo? Akatoka asijue aendako. Lakini kwa kuwa alimwamini Mungu aliyemuita kwamba ana uwezo wa kumbariki, akaenda. Na Mungu akampa nchi ya Wakanaani. Nchi ile ya Wakanaani walikuwa wanakaa, nchi ya Hai, nchi ya Kanaani, walikuwa wanakaa Wakanaani wenyewe. Lakini Mungu akampa nchi hiyo. Amen. Akampa nchi hiyo. Na kwa nini alifanya hivyo? Nisikilize vizuri. Akampa nchi ile Kwa sababu Ibrahimu alimwamini Mungu, Mungu naye akampa nchi ile. Ile nchi ilikuwa inakaliwa na wenyewe, ilikuwa ina watu wanaikaa. Lakini Ibrahimu aliposikia Mungu anamwambia hii nchi ninawapa uzao wako, aliamini hivyo. Alienda bila kuona. Alipokea baraka bila kuona. Alipokea muujiza wake bila kuona. Lakini imani ikampa zile baraka. Leo ukiamini utapokea baraka bila kuona. Mtazamaji unayenitazama kwa YouTube, utapokea baraka bila kuona. Ukiamini huu mwaka unaoanza ni mwaka wako wa kubarikiwa. Ibrahimu akatoka. Hebu weka ni jina lako hapo. Sara akatoka. Ibrahimu akachukua wale walioamini na yeye, akamchukua Sarai mke wake, akamchukua na Lutu na wale wafanyakazi, baba na mama akawaacha huko, wale wasio na imani akawaacha huko. Mungu akikuita unatoka. Leo kwa sababu umemwamini Mungu, umetoka kwenye dhehebu lako la kwanza. Ulikuwa unaabudu sanamu, ulikuwa unaimba vitabu vya dini, ulikuwa unacheza tu ngoma, lakini Yesu alipokuita ulitoka, ukawaacha ndugu zako. Wakati mwingine umetoka na mjomba wako, umetoka na shemeji yako, umetoka na mwanao, umetoka na mama yako, wale wengine umewaacha. Hebu mshike jirani yako muulize, kwenye familia yako umeacha wangapi? Ameacha? Ibrahimu naye aliwaacha. Nasema Ibrahimu naye aliwaacha. Kwa hiyo akatoka. Mungu ametuita leo, tumetoka, tumeokoka, manake tumeacha zile dini zetu za kwanza kwa sababu tulimwamini Mungu. Hata kwa sababu Ibrahimu alimwamini Mungu. Kwa hiyo Mungu anampa nchi ambayo si ya kwake. Ametoka kwenye nchi yake, anapewa nchi nyingine. Huenda nchi yake ilikuwa na ukame, huenda nchi yake haikuwa na rutuba, huenda nchi yake haikuwa na uzazi. Mungu akamwambia nchi iliyojaa asali na maziwa ni Kanaani, hiyo nchi nakupa wewe. Na Ibrahimu akujalisha kuona kwamba, akumuuliza Mungu, sasa nchi mbona ina Wakanani? Hii nchi mbona ina wenyewe? Yeye alimwamini Mungu atampa tu hiyo nchi hata kama ina wenyewe. Mungu atakupa kazi mahali ambapo hakuna kazi. Mungu atakuletea maji mahali ambapo kuna ukame. Mungu atakufanya useme wewe bubu ambaye ni tasa utazaa. Mungu aliweza kuwapa wana wa Israeli maji kutoka kwenye mwamba, sio kwenye chemichemi, kwenye mwamba, kwenye mwamba mgumu, mahali ambapo Waisraeli wote hawakutarajia. Israeli wote walikuwa nafikiri tutaambiwa tukachimbe kule, na nafikiri tutaende kwenye chemichemi ya maji kule, tutaende mahali karibu mahali fulani. Mungu kwenye mwamba kabisa anamwambia Musa, umeshika nini? Fimbo, piga huo mwamba. Maji yakatoka kwenye mwamba. Ukimwamini Mungu leo, baraka zako zitatoka kwenye mwamba. Utakuwa huna kitu mkononi, lakini Mungu atakupa kitu. Utakuwa ni tasa uzae, Mungu atakupa watoto. Mahali ambapo utarajii, Mungu anafanya njia. Alifanya njia kwa bahari ya Shamu, Waisraeli wote hawakutarajia, Mungu akafungua njia hapo. Ukimwamini leo, unayenisikia kwa YouTube, yasiyowezekana 2019, 2020 yanawezekana.
Cha msingi utoke kwenye mazoea, utoke kwa baba na mama, utoke kwenye mazoea ya dini, utoke kwenye mazoea ya ibada. Useme leo naenda kupokea. Amen. Amen. Ukitoka kwenye mazoea, Mungu atazungumza na wewe. Ukitoka kwenye mazoea, Yesu atazungumza na wewe. Ibrahimu alipotoka kwenye mazoea akamwamini Mungu, Mungu akasema nchi hii ninakupa wewe. Wale wenyeji wakang'olewa, Ibrahimu akapandwa. Amen. Amen. Lile unalolitaka leo, hata kama amelishikilia mtu, ni la kwako. Naongea na mtu hapa leo. Naongea na mtu hapa leo. Ndio. 2020 hii, toka kwenye mazoea. Toka kwenye mazoea. Mungu atakupa lile unalolitaka, lile unalolitaka ndani ya moyo wako, hata kama kalishika mtu. Hebu piga kelele leo, hilo ni la kwangu. Unataka kuwa namba moja darasani, kuna mtu ameishika, wewe ichukue hapa kwenye maombi. Amen. Mume wako kuna mtu kamshikilia, leo mchukue hapa kwenye maombi. Hela yako kuna mtu kaichukua, kaishikilia, hataki kulipa, miaka nenda miaka rudi, leo ichukue hapa kwenye maombi. Mungu alitoa maji kwenye mwamba. Hii jambo la kushangaza. Kwenye mwamba maji yanatoka. Nataka nikwambie, kama umekauka kwa ajili ya uzazi, Mungu atakupa kizazi. Yaani hata kama wamekingoa chote, Mungu anaweza kupa kingine. Ukimwamini tu anaweka kingine na unazaa. Ukitoka tu kwenye mazoea, oh mchungaji, daktari amesema wametoa kizazi, hata siku zangu sizioni. Daktari ana maneno ya mwisho. Huyo ni mwanadamu tu. Mungu anaweza kukuwekea kizazi kingine leo. Mwamba ukapasuliwa, Waisraeli wakanywa maji. Mungu akawang'oa Wakanaani, akampanda Ibrahimu. Mchungaji, kama unataka kituo, umepelekwa kwenye kituo cha kazi, mwamini Yesu. Wale ambao wameshikiliwa na dini, Mungu atawang'oa na kuwaleta kwako. Amen. Amen. Wale walioshikiliwa na watu, oh, watu wote wamo kwenye dini zao, wanaabudu vitu hivi. Kama unamwamini Mungu, yuko mchungaji kwenye kituo anamwamini Yesu, wale watu watang'oka. Alafu mahali walipokaa utakwenda kukaa wewe, na utashangaa tu. Ukimwamini Mungu inawezekana. Nalikuja Karagwe peke yangu na mke wangu. Nyinyi mlikuwa mmeshikiliwa na dini. Unanisikia kwa radio, kwa YouTube, ulikuwa umeshikiliwa na dini. Lakini kwa sababu nilimwamini Mungu, leo Mungu amewang'oa, amewapanda hapa. Mchungaji, Unanisikia kwa radio, Mungu atang'oa watu, atawapanda kwako. Hata kama leo wanakutukana, usihangaike nao. Muamini Yesu. Muamini Yesu. Muamini Yesu. Mimi namwamini Yesu leo. Amen. Wangapi wanamwamini Yesu jioni ya leo? Haleluya. Mwaka unaoanza 2020, toka kwenye mazoea. Mungu sio mwanadamu. Mungu mfananishi na daktari. Daktari anasema mirija imekatika, kizazi tumekitoa, huwezi kuzaa. Huyo ni daktari, ni mwanadamu. Mungu kimuuliza anasema yasiyowezekana kwa hao, kwangu yanawezekana. Lakini tatizo sisi imani inapungua. Tunakuja kwa Mungu tunamwabudu, lakini hatuamini Mungu anaweza kutupa mtoto. Tunamwamini Mungu, tunakuja kuabudu, tunaimba kabisa, lakini hatuamini Mungu anaweza kutuponya ukimwi. Tunamwamini Mungu, tunaimba, tunamchezea, tunatoa na sadaka, lakini hatumwamini Mungu anaweza kufanya bubu akasema. Hatuamini Mungu anaweza kumfanya ndugu yetu aliyepotea kupatikana. Yaani tunaonekana tunaimba, tukija kwenye masuala ya imani tumeachana na Yesu. Tunaona hili haliwezekani. Tunaanza kuweka mipaka, hili analiweza, hili haliwezi, hili anaweza kufanya, hili hawezi. Mungu anatuacha. Lakini Ibrahim akamwamini Mungu, akaacha mazoea. Aliposikia sauti toka, akatoka, asijue aendako. Lakini kwa sababu alimwamini Mungu akaenda. Mungu akampa nchi, Mungu akampa uzazi, Mungu akamfanya kuwa taifa. Mpaka leo miaka zaidi ya 4000 tunamzungumza Ibrahim. Wewe nawe utamwamini Yesu leo. Lakini wako watu wakishindwa kidogo wamerudi nyuma. Tatizo la wanadamu, tuna haraka sana. Tunataka tupande leo tuvune kesho. Tunataka tukianza biashara leo tupate faida kesho. Ndio maana tunashindwa kuwa wafanyabiashara wakubwa, kwa sababu ya haraka. Tunataka kila kitu upesi. Ile ikikosekana kidogo tumekata tamaa. Unaweza kuona mfanyabiashara aliye mzoefu anapoweka mtaji wa shilingi milioni 80, atakwambia nipate faida nahitaji miaka 2 mpaka 3. Miaka yote hii anavumilia. Naongea na watu. Miaka yote hii miwili mitatu anatengeneza jina, anatengeneza brand, anatengeneza kujulikana. Kwa hiyo anakwambia miaka 3 ndio nitaanza kupata faida. Hao wazoefu. Lakini mfanya biashara uchwara wa huku akiweka milioni 5 leo anataka kesho. Akiuzauza anaona mboni hela hamna, mboni faida hamna, anaanza kuwabuguza wafanyakazi, mara kafukuza huyu, alianza kujulikana akamfukuza, alianza kujua ni biashara leo kamuondoa, mara ameshagombana na huyu, biashara yake hela iko wapi, unaniibia, unafanya vile. Mwisho wake kale ka milioni 5 kameishia dukani kote. Akiangalia frame imejaa juisi za Azam. Ana chochote. Ana glasi tu, ana vibatari tu, ana mishumaa. Vitu vya msingi vyote vimeisha. Anakata tamaa kwa sababu ya haraka. Biashara ukianza lazima ujulikane, tengeneza brand, jina. Amen. Kwa hiyo unachukua period of time ya kwamba sasa natengeneza kwanza jina, watu wanijue. Kwa hiyo unaweza ukanua biashara usitake faida ya juu, ukaweka faida ya chini. Kwa hiyo bidhaa yako ikawa chini kidogo ya jirani yako, chini kidogo ya aliyoko mbele ya duka lako, na wale watu wote kwanza ukawavuta waje. Wewe uhitaji faida.
Amen. Akili yako unatengeneza biashara kwanza. Unatengeneza jina kwanza. Watu wote wakikujua, ukitaka kununua bidhaa nenda kwa fulani, anashusha bei, anapunguza bei. Hujajua, nenda pale, nguo zake ni nzuri lakini bei yake ni nzuri. Miaka mingapi unatengeneza jina? Lakini yuko mtu kama huyo leo? Sisi tukiingia mara moja tu, faida iko wapi? Umeweka bei juu. Wakati mwingine hata umezidi yule ambaye amekuzunguka. Utauza wapi? Utajikuta nguo moja, suruali moja, viazi, mihogo kwa siku unauza kimoja tu. Na chenyewe unakitafuna kikiisha unauza kingine. Chenyewe unakitafuna kikiisha unauza. Ukija kustuka una mishumaa na juisi za Azam. Naongea na watu hapa leo kwa sababu ya haraka kwenye kazi. Lakini subiri. Watu wakija kwenye maombezi wana haraka. Ukimwombea leo kwamba nakubariki mwaka 2020, basi kesho anataka kuziona hizo baraka. Asipoziona amekata. Mbona sijapona? Mbona mtumishi wa Mungu amenigusa lakini naona bado. Anakimbia kwa nabii mwingine. Amepewa maji na yenyewe amekunywa. Mbona sijaona? Ameenda kununua chumvi. Mbona sijaona? Amesikia radio inatangaza yuko nabii kutoka Nigeria amekuja na mishumaa ya baraka. Amekimbia. Ana mishumaa amewasha dukani kwake. Amewasha kwenye chumba chake. Vipi? Tumepewa na nabii. Kwa hiyo kwa kuzunguka huko Mungu anaachana na watu kama hao kabisa. Amekaa, ameshakimbia kwa mganga wa kienyeji. Oh, nimesubiri sana, sijaona majibu, nimeona sasa nije hapa. Mwanadamu ana haraka. Nasema leo toka kwenye mazoea. Angalia huyu aliyekuwa na haraka akakosa muujiza. Samueli, kitabu cha Samueli. Samueli, tunaona mtu huyu amekosa subira. Amekuwa na haraka. Anakimbia kushoto na kulia. Anataka mambo yafanyike upesi iwezekanavyo. Hatimaye Yesu anamwacha kabisa mtu kama huyo. Na wewe unaposikia maneno haya, usiwe na haraka mbele za Bwana. Amen. Kinachotakiwa hapa ni kumwamini Yesu. Basi utamwamini leo? Utamwamini leo? Ukimwamini Yesu atakutendea jambo katika jina la Yesu. Na tunamwona mtu mmoja hapa, Sauli, anaenda kwa waganga wa kienyeji. Anaenda kwa, baada ya kusubiri Bwana akaona Bwana anakawia. Alipoona Bwana anakawia, akaenda kwa waganga wa kienyeji wamtabirie, wamwambie. Na hatimaye kutoka huko Mungu akamwacha kabisa. Tupate picha, ni Samueli wa kwanza sura ya Samueli. Anamwacha Bwana, anaenda kuwafata waganga. Mtu huyu hakuwa na subira, bali alisubiri, mwisho wake akakata tamaa, na Mungu akamwacha kabisa Samueli, na Mungu akaondoka na Daudi aliyekuwa na subira. Wewe nao ukiwa na subira leo, Mungu ataondoka na wewe kwenye ibada hii. Ni 15 nafikiri.
18, 28. Aha. Sura ya 3 labda, I mean ya 28 mstari wa 3. Basi Samueli alikuwa amefariki dunia, nao Waisraeli wote walikuwa wakimwombolezea na kumzika huko Rama ndani ya mji wake mwenyewe. Tena Sauli alikuwa amemuondolea mbali hao wenye pepo na wa utambuzi na wachawi katika nchi. Nao Wafilisti wakakusanyika wakaenda kufanya kambi huko Shunemu. Na Sauli akakusanya Waisraeli wote, nao wakapiga kambi katika hema ya Gilboa. Basi alipoona majeshi ya Wafilisti, huyo Sauli akaogopa, moyo wake ukatetemeka sana. Lakini Sauli alipouliza kwa Bwana, Bwana kumjibu, wala kwa ndoto wala kwa Urimu wala kwa manabii. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo. Hey, tuseme wote. Ndipo Sauli akawaambia watumishi wake, nitafutieni mwanamke mwenye pepo utambuzi, nipate kumwendea kuuliza kwake. Unaona? Sauli amesubiri, alipochoka akafanyaje? Akaenda kutafuta waganga wale aliowakataa, aliowakana, aliyosema nimeokoka hawa hawana kitu, aliyokuwa anawakemea. Leo anaenda kwao kuuliza kwake. Mganga hana kitu. Mganga atakupotezea muda tu. Unapoacha imani, umeokoka ukaenda kwa mganga, mambo yako hayawezi kunyoka. Ulishachafua damu yako kwa Yesu. Kwa hiyo kwa mganga ulishachafua damu yako kwa mganga wa kienyeji. Kwa hiyo ile damu haifanyi kazi tena, mambo yako hayafanyi kazi tena. Kama ukienda kwa waganga, labda utaenda kujidhuru wewe mwenyewe zaidi. Lakini ukiacha imani, ukasubiri, ukaona umechelewa, ukaenda kwa pepo wa utambuzi, ukaenda kwa nabii wa uongo, ukaenda kunywa maji, utaongeza matatizo zaidi. Yatakuja matatizo kwako, utayaleta mwenyewe kwa sababu umekosa subira. Biblia inasema waheri waliosubiri. Utasubiri leo? Utasubiri leo? Unapoombewa mwaka huu, nikikuombea sasa hivi, upokee kwa imani. Biblia inasema walio na imani peke yake ndio wanaompendeza Mungu. Ukiamini kwa imani utapokea sasa hivi. 2020 lile ambalo unalitaka lote atakupa leo. Ukimwamini Mungu utajua ili jambo Mungu anaweza, ili jambo Mungu atalifanya. Kichaa wangu kwa jina la Yesu atafunguka. Hata kama ukimaliza ibada hajafunguka, usiogope. Kama umeenda kumwombea mgonjwa kumvalisha nguo bado ni mgonjwa, usiogope. Ukama umeombewa ukakuta uvimbe wako bado upo tumboni, usiogope. Endelea kuzungumza, nimepokea muujiza wangu, mimi sina uvimbe tena katika jina la Yesu. Mimi sina kansa tena katika jina la Yesu. Unaanza kuzungumza, mimi sio maskini tena. Mwaka huu ni mwaka wangu wa kubarikiwa. Mwaka huu ni mwaka wangu wa kuinuliwa. Mwaka huu ni mwaka wangu wa kufuga mifugo. Mwaka huu ni mwaka wangu wa kulima. Mwaka huu ni mwaka wa kuinuliwa. Ibrahim alipoamini akapewa. Biblia inasema mambo yote unayoyaona duniani yamefanyika kwa. Unataka kusoma, zungumza maneno hapa. Mungu atakupa hayo hayo. Tulisema maneno, tutatoka Kayanga tutakuja Kishao. Watu hawakuamini. Leo tuko sehemu gani? Lakini tulisema maneno. Maneno tu. Tutaenda Amerika, maneno tu. Leo tumeenda wapi? Sio kwenda tu, lakini tumefungua makanisa. Lakini kwa Kwa na wewe tamka jambo la imani hapa leo, na Mungu atakupa mwaka huu katika jina la Yesu. Angalia Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11. Waebrania sura ya 11. Biblia inasema hivi. Waebrania sura ya 11, Biblia inasema hivi. Tumepata Waebrania sura ya 11. Kuanzia kwanza neno la Mungu linazungumza hivi. Basi imani ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo, ni bayana na mambo yasiyoonekana. Maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa kuwa kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikuumbwa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa imani Abili alimtolea Mungu dhabihu iliyo bora kuliko Kaini. Kwa hiyo alishuhudiwa kuwa ana haki. Mungu akazishuhudia sasa sadaka zake. Kwa hiyo ijapokuwa amekufa angali akinena. Kwa imani Enoko alihamishwa asije akaona mauti, wala akuonekana kwa sababu Mungu alimhamisha. Maana kabla ya kuhamishwa alikuwa ameshuhudiwa ya kwamba amempendeza Mungu. Lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Tuseme wote, lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima amini kwamba yeye yuko na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao. Kwa imani Nuhu akisha kuonywa na Mungu katika habari ya mambo yasiyoonekana bado, kwa jinsi alivyomcha Mungu, tusikie hayo maneno, kwa jinsi alivyomcha Mungu, yani alivyomwamini Mungu, aliunda safina apate kuokoa nyumba yake. Na hivyo akahukumu makosa ya ulimwengu, akawa mrithi wa haki patikanayo kwa imani. Ibrahimu alipoitwa ili alitoka aende mahali pale atakapopata kuwa urithi, akatoka asijue aendako. Kwa imani alikaa ugenini katika ile nchi ya ahadi, katika nchi isiyo yake, akakaa katika hema pamoja na Isaka na Yakobo, warithi pamoja naye wa ahadi ile ile. Maana alikuwa akiutazamia mji wenye msingi, ambao mwenye kubuni na kujenga ni Mungu mwenyewe. Kwa imani hata Sara mwenyewe alipokea uwezo wa kuwa na mimba alipokuwa amepita wakati wake wa kuwa amepita wakati wake, kwa kuwa alimhesabu yeye aliyeahidi kuwa mwaminifu. Kwa ajili ya hayo wakazaliwa na mtu mmoja, naye alikuwa kama mfu, watu wengi kama nyota za mbinguni kwa wingi wao, na kama mchanga ulio ufuoni usioweza kuhesabiwa. Amen. Wote hawa walipokea mambo kwa imani tu. Kwa hiyo Ibrahim alimwamini Mungu akaenda mahali pasipojulikana. Sara akamwamini Mungu akazaa mtoto. Tunaona yote tunayoyaona yamefanyika kwa just imani tu. Wewe nao leo mwaka 2020 ni mwaka wako. Nami sina maneno mengi, naenda kukuombea sasa. Wewe uliochelewa, bahati mbaya hujaumbwa. Neno limeumba, umechelewa. Lakini sisi wengine tumekwisha pokea kabla. Jamani, ukichelewa sana Mungu utakuta hayupo. Utakuta sisi Mungu alipotengeneza siku ya kwanza aliumba kitu, siku ya pili kitu, ya tatu kitu. Ukija siku ya tatu utaumbwa shingo tu, miguu huna. Ni vizuri ukisema tunakutana saa 9, saa 9 uwe tayari kumsubiri Bwana. Kwa hiyo mimi nimemaliza neno kabisa hapa, ninachotaka ni kukuombea tu. Wewe utapokea kwa kadri ya imani yako. Watu wa Mungu, tukisema saa 7 ni saa ngapi? Mshike jirani yako mwambie tuwe wazungu bwana. Kule Amerika ukisema saa 7 ni saa ngapi? Watu wale hata hawamchi Mungu lakini wanajua kukipu ahadi.
Sisi wengine ndio tunaingizana muda huu, unakimbia kimbia, ibada imeisha hapo uliposimama juu. Tumesema tutoke kwenye mazoea. Ili kuweza kupokea baraka lazima uache mazoea kabisa. Huu ni mwaka wako wa kubarikiwa sasa. Amen. Amen. Tunaimba wimbo, nimesikia wengine umewabariki. Mimi nami nibarikie. Weka mikono yako juu mbele za Bwana. Mwambie Mungu, leo ninatoka na mimi kwa imani, ninaenda kupokea kitu kutoka kwako.
Oh, nimesikia kwamba umebariki wengi leo. Oh, unibariki. Oh, Yesu, nimesikia kwamba umeinua wengi leo. Oh, uniinue. Yesu, mimi nimesikia kwamba umeinua wengi leo. Oh, uniinue. Wewe Yesu, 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 leo. Oh, unibariki. Imba Yesu, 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 wewe Yesu, Yesu, leo. Oh, unibariki. Imba Yesu, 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 Yesu mwana wa Mungu, Yesu, leo. Oh, uniinue. Imba Yesu, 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 Yesu mwana wa Mungu, Yesu, leo. Oh, uniinue. Oh, nimesikia kwamba umetakasa wengi leo. Oh, unitakase. Yesu wangu, nimesikia kwamba umetakasa wengi na mimi leo. Oh, unitakase tena Yesu, nimesikia kwamba umesamehe wengi leo. Oh, unisamehe wewe Yesu, nimesikia kwamba umesamehe wengi na leo. Oh, unisamehe. Ita Yesu, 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 Ita Yesu, Yesu, leo. Oh, unitakase. Imba Yesu, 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 Yesu mwana wa Mungu, Yesu, leo. Oh, unitakase.
Amen. Njoo mbele za Bwana. Mwambie Bwana, nimesikia. Nimesikia neno lako kama Ibrahimu alitoka kwa imani ukampa nchi iliyojaa asali na maziwa ya Kanaani. Mimi nami umwaka kilio basi, maumivu basi. Naenda kupokea kutoka kwako. Mwaka huu ni wa kwangu wa kubarikiwa.
Mwambie Yesu, nibariki na mimi leo. Anaweza kufanya haya juu ya familia yangu, juu ya watoto wangu, juu ya kanisa langu, juu ya imani ya familia yangu, juu ya mume wangu. Yale matano ambayo unaona ni magumu kwako, Mungu anayafanya hayo mwaka huu 2020 ni ya kwako. Amen. Mahali walipokaa Wakanaani, Yesu anakupanda wewe. Anawang'oa Wakanaani na wewe unapandwa badala yake. Ili jambo ni jepesi mbele za Mungu wetu. Ili jambo ni jepesi mbele za Yesu. Andika mambo matano.
Nimesikia kwamba umebariki wengi Yesu. Unibariki.
Amen. Tutaanza hapa, mje mbele hapa. Mtengeneze safu hapa 2 3 mpaka wakiisha utakuja safu ya pili. Mmemaliza kuandika, fungua milango, njoo hapa mara moja kupiga magoti. Mambo matano. Tunaanza upande huu kushoto kwangu. Aha. Njoo na karatasi yako. Njoo upige magoti hapa mbele, nataka safu. Maskofu hapa, maskofu tusimamie na walinzi hapo. Tupate safu hapa kama row kama 3 4 5 hapa zinaweza kukaa. Njoo tu upande huu, fanya haraka. Ukishamaliza kuandika kimbia. Aya, pigeni magoti hapo mbele. Mbele za Bwana. Mpige magoti mtazame mimi huko. Hao watu hawana baraka. Yes, anzia hapa hizo rows, hizo rows anzia hapa ndio. Njoo tu yeyote na ambaye amemaliza kuandika ombi yako. Mtazamaji unanisikia kwa radio, wewe nawe ninaomba sasa hivi na wewe unapokea, unanitazama kwa YouTube sasa hivi, wewe nawe unapokea kwa YouTube kwa, lakini hakikisha lile ambalo Mungu atakubariki kwalo unarudi kumshukuru Bwana tena kwamba naliomba nipewe haja ya moyo huu. Wengine tusimame tusubiri sasa, si bado au wakinyanyuka mtarudi. Ndio maana kuweka walinzi hapo ili waweze kuzuia hicho kitu. Aha. Bwana atakutembelea mwaka huu ni wa kwako, utapata makubwa usiyotarajia kabisa. Na utamwamini Mungu kama Ibrahimu tokea leo. Utakaa tena kumdharau Mungu. Mungu atakufanyia jambo. Unatazama kwa YouTube, Yesu anakwenda kukutembelea. Mwaka huu 2020 ni wa kwako. Ninaomba tu mwaka huu na Yesu anakutembelea. Hebu mwambie Bwana asante kwa kuwa umenijibu maombi yangu. Achia wimbo uendelee.
Imba Yesu, Yesu, Yesu.
Bwana Yesu akubariki 2020. Yesu akupe 2020. Nikimaliza kuomba unaondoka. Yesu akupe mwaka 2020. Yesu akupe unayohitaji kwa jina la Yesu. Yale magumu yakawe mepesi. Bwana akupe sawa sawa na imani yako. Bwana akupe sawa sawa na imani yako. Yesu akupe sawa sawa na imani yako. Yesu akuinue sawa sawa na imani yako. Yesu akupe zile baraka ambazo zimepungua. Yesu akubariki na kukuinua. Mwaka huu ni wa kwako, ubarikiwe. Mwaka huu ni wa kwako, ubarikiwe. Mwaka huu ni wa kwako, ubarikiwe. Mwaka huu ni wa kwako, Yesu akupe. Mwaka huu Bwana akupe yale magumu. Yesu akupe yale yaliyopungua. Yesu akupe yale yaliyopungua. Yesu akupe yale ambayo unaona magumu. Yesu akuinue na kukubariki. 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 Yesu akupe yale yaliyopungua. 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 Yesu pokea. Kwa jina la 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 Yesu Bwana akupe. Kwa jina la Yesu Bwana akubariki. Kwa jina la Yesu Bwana akubariki. Kwa jina la Yesu Bwana akubariki. Kwa jina la Yesu Yesu akupe. Kwa jina la Yesu Bwana akubariki. Kwa jina la Yesu Bwana akubariki. Kwa jina la Yesu Bwana akubariki. Pokea kutoka kwa Yesu. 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 Pokea yaliyopungua kutoka kwa Yesu. Akubariki 2020. Yesu akupe sawa sawa na imani yako. Yesu akupe sawa sawa na imani yako.
Yesu akubariki, akupe sawasawa na imani yako. Yesu akupe sawasawa na imani yako. Yesu akupe sawasawa na imani yako. Yesu akubariki mwaka huu. Mwaka huu ni wa kwako kubarikiwa. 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 Pungua, pokea kwa Yesu. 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 Wewe unayerudi, endelea kumshukuru Mungu kwa maombi yako moja baada ya jingine. Pokea kwa Yesu. Pokea kwa Yesu. Pokea kutoka kwa Yesu. Pokea mwaka huu. Pokea mwaka huu. Yesu akuinue. Yesu akuinue. Yesu akuinue. Yesu akuinue. Yesu akuinue. Yesu akuinue. Pokea kutoka kwa Yesu. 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 Kwa jina la Yesu pokea. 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 Mungu akupe. Yesu akupe. Yesu akubariki. Yesu akubariki. Yesu akubariki. Yesu akubariki. Yesu akubariki. Pokea. Pokea yaliyopungua. Pokea kwa jina la Yesu.
Wewe Yesu, Yesu, Yesu.
Yesu akupe yaliyopungua kwa jina la Yesu akubariki. Kwa jina la Yesu akubariki. Jina la Yesu akubariki. Kwa jina la Yesu akupe. Kwa jina la Yesu akupe. Kwa jina la Yesu akupe. Kwa jina la Yesu pokea. Kwa jina la Yesu pokea. Kwa jina la Yesu pokea. Yesu awabariki kwa jina la Yesu pokea. Kwa jina la Yesu pokea. Endelea kumshukuru Bwana. Simama juu kwa miguu yako, mwambie Yesu asante kwa kunibariki mwaka huu. Yesu asante kwa kuwa nimeanza baraka mwaka upokea kutoka kwa Bwana. Mwambie Yesu asante kwa kuwa umenibariki. Asante Yesu kwa kuwa umenibariki. Asante Yesu kwa kuwa umenibariki. Asante Yesu kwa kuwa umenibariki. Asante kwa kunibariki. Asante kwa kuniinua. Nimebarikiwa. Nimepewa. Nimeongezewa. Nimeinuliwa. Mwaka huu ni wa baraka kwangu. Napokea hata nisiyoyaomba. Mimi ni shujaa kwa kuwa umenibariki. Nitashinda kila vita. Nitampiga kila Mfilisti kwa makali ya upanga. Mwaka huu ni wa kwangu. Mwaka huu ni wa kwangu. Magonjwa basi, ukimwi basi, mikosi basi. Ninabarikiwa, ninainuliwa katika jina la Yesu. Ninapokea. Amen. Katika jina la Yesu.